Ukiniambia ndani ya Wizara ya Kilimo nikwambie mtaalamu anayejua sekta ya kahawa, hata nimelala saa 8 usiku nitakwambia Primus kabisa. Likija swala la knowledge ya kahawa, kujua global dynamics, kujua forecast, Primus ndiye aliyeniambia wakati tunafanya reform Kagera, kwa nini tufanye reform. Lakini tulivyoenda kwenye implementation akawa wa kwanza kuogopa. Anaogopa nini? Makelele. Anaogopa nini?
Makelele.
Makelele. Kwa nini? Ndivyo tulivyoujenga mfumo wetu wa civil servant, kwamba watu wanaogopa kufanya maamuzi. Kwa nini tunaogopa kufanya maamuzi? Tunaogopa kufanya maamuzi kwa sababu tunaogopa matokeo ya maamuzi. Yaani watu hawataki tukafanya maamuzi alafu likitokea tatizo kuna makosa, hatuko tayari kutake responsibility ya makosa. Ndio challenge tulionayo. Na ndio maana siku zote tunapenda kuoperate kwenye comfort zone. Sasa nakubaliana na hoja alizozisema, baadhi ya hoja alizozisema Mwanisongole. Nakubaliana naye baadhi, sio zote, baadhi. Mfano, mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika yupo yule pale, DG wa bodi ya kahawa yupo, mnunuzi kakipa chama cha ushirika kinaitwaje kile chama? Kilimani. Wapo viongozi wa Kilimani? Viongozi wa chama kikuu cha Kilimani wapo?
Yupo kule, yupo kule. Unga mkono.
Wewe si unajua Kilimani imekula hela za watu? Wewe kama kiongozi wa chama kikuu umechukua hatua gani? Hatua za
Hello? Kwa kushirikiana na bodi ya kahawa tuliwapeleka polisi wa viongozi wa Kilimani AMCOS, na polisi wakasema kwamba jukumu lile ni la TAKUKURU, kwa hiyo tulifikisha TAKUKURU.
Yaani mwizi anapelekwa TAKUKURU. TAKUKURU anapambana na rushwa. Yaani huyu mtu umempa 200 million akuuzie hii maiki, hajakupa maiki, inaenda TAKUKURU ikachunguzwe. TAKUKURU inaenda kuchunguza nini mwizi? Yaani nyinyi mlienda kufungua malalamiko gani kama chama kikuu cha ushirika?
Walioenda kufungua
Nisikilize mwenyekiti. Wewe ni mwenyekiti ni nani?
meneja
Meneja. Mwenyekiti wako yuko wapi?
Mwenyekiti wa Kilimani AMCOS?
Yuko hapa. Yuko wapi mwenyekiti? Wa chama Mifaku sijui Mibaku sijui nini.
wa Mifaku.
Yuko wapi? Mwenyekiti wa chama kikuu yuko wapi? Mrajisi, nisikilize. Mimi nimekaa Wizara ya Kilimo miaka 4. Hakuna wizi unaofanyika kwenye chama cha msingi hauhusishi chama kikuu. Hakuna. Sasa nataka nisikie wezi wote wamefunguliwa kesi za wizi. Hakuna uchunguzi hapa. Mnachunguza nini? Na nasikia mnataka kwenda kuleta sijui nani akakague. Kuna ukaguzi gani? Nimekupa milioni 200 hujanipa kahawa. Kaa tu meneja. Na ninatoa ultimatum, katafutaneni chama kikuu, chama cha msingi, mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika, nataka fedha ya mnunuzi irudi, ama mrajisi nitakuchukulia hatua wewe na Primus. Yani I should be very clear kwenye hili jambo. La pili, KCU yuko wapi hapa? Chama kikuu cha ushirika cha Kagera yupo hapa? Yes.
KCU kiongozi?
KDCU wako wapi?
KDC wako.
Mnawaona hawa wenzenu? Hichi anachokikataa mbunge wa Mbozi ndicho kilichokuwa kinaendelea Kagera.
Kaeni. Na ninajua nyinyi wa Mbozi wote wa vyama vikuu mliopigia makofi hoja ya mbunge wa Mbozi ni kwa sababu mna hofu vyama vya ushirika vitakufa. Hamna kingine. Nataka wakuambie hawa, mimi mkulima nimevuna matunda yangu, nimeyaandaa, nimeyapeleka kwenye chama cha msingi, yanapelekwa kwenda kukobolewa. Baada ya grading nimeenda kuuza $1, ninalipwa forex, ninalipwa shilingi. Mimi mkulima, wakulima wa kahawa nyosheni mkono mliomo humu, sio viongozi wa ushirika, wakulima wa kawaida. Simama mkulima, mnalipwaga dola, mnalipwaga shilingi, mnajuaga exchange rate nyinyi? Wizi wa kwanza wa vyama vya ushirika huo. Naombeni, tunaongea ukweli. Wizi huko kwenye vyama vyote. Ngoja nikwambie nani George, wasikuingize mkenge hao. Wasikuingize mkenge. Naomba kukuuliza mkulima, chukua maiki, mpe maiki mkulima pale. Ngoja usikilize movie ya Kihindi. Mpe mkulima yoyote, si huyo amesimama unatafuta mwingine wa nini?
Ndio.
Ukishapeleka kahawa yako kwenye chama, si inaenda kukobolewa?
Sawa. Ndio.
Unalipa unakatwa makato shilingi ngapi na chama kikuu cha ushirika?
Ya kukoboa?
Shilingi ngapi?
Sijui.
Asante. Sasa si tunaongea polepole. Kwa nini si mnajua nyinyi wa viongozi? Yeye anajua mkulima. La pili,
Ndio.
unakatwa hela ya gunia
Ndio.
shilingi ngapi?
Sijui.
La tatu, unakatwa mkopo wa benki. Si unajua ni riba asilimia ngapi?
Ndio. Sijui.
Umenisikia mzazi? Kaa.
Asante.